Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nimependa kuwaleteni darsa ambalo likizungumzia faida ya mafuta ya miski. Miski ina faida nyingi sana pindi ambapo mtu atakapokuwa akihitajia kwa ajili ya manufaa ya jambo fulani. Miski ya rangi nyeupe ndiyo ambayo nitakayokuwa nikitolea maelezo siku ya leo. Sio miski ya rangi nyingine. Miski ya rangi nyeupe ndiyo ambayo nitakayoitolea maelezo katika darsa la leo. Kwanza, faida ya kwanza ya miski ni manukato. Hiyo ni faida ya kwanza. Miski inatumika kama perfume, kama zilivyo perfume zingine. Hiyo ni faida ya kwanza ya miski. Iwapo mtu atakapokuwa anajihisi ana reha ambayo au jasho lenye kikwapa cha harufu kali, anaweza akaitumia miski kama kuondoa jasho lenye harufu kali katika mwili wake. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, tukija katika tiba, ina mgawanyo mingi sana ya kutibia mambo mengi. Kwanza, miski kama miski huleta nuru katika mwili na huondoa mabalaa na huondoa vifungo vya kichawi na mashetani na hufungua riziki. Miski huleta nuru katika mwili, huondoa mabalaa, huondoa vifungo vya kichawi na mashetani na hufungua milango ya riziki. Hii ni kazi ya mafuta tu ya miski. Iwapo kama mtu utakuwa unahitajia sasa kwa ajili ya jambo la kufungua, kwa ajili ya jambo kuondoa nuksi na huleta nuru katika mwili, mafuta ya miski yanaweza kabisa kukutosheleza katika kukusaidia juu ya jambo hilo. Hiyo ni faida ya kwanza. Halikadhalika, faida ya pili ya mafuta ya miski, mafuta ya miski humkimbiza jini mahaba kama ulivyofahamu. Mafuta ya miski humkimbiza na kumfukuza jini mahaba. Jini mahaba anafukuzwa na mafuta ya miski kwa sababu kuu mbili. Kwanza, sababu ya kwanza ni harufu yake ilivyo kwake yeye ni kero. Hii ni sababu ya kwanza inampelekea jini mahaba kuweza kumkimbia mtu aliyepakaa mafuta ya miski. Na sababu ya pili inayopelekea jini mahaba aweze kumkimbia mtu aliyepakaa mafuta ya miski, mafuta ya miski peke yake Mungu alivyoyatengeneza yameshabarikiwa kama tiba. Tayari peke yake tu mafuta ya miski inatosheleza kuwa tiba kwa jambo lolote lile. Sawa? Ndio maana kuna visa vingi sana vikitoa mifano kwa kutokana na mafuta ya miski. Kwa hiyo tushapata faida ya pili. Kwa mafaida ya pili, humkimbiza jini shetani katika mwili pindi iwapo mtu akipakaa mafuta ya miski. Faida ya tatu ya mafuta ya miski. Faida ya tatu ya mafuta ya miski, kuna uwezekano wa kuvuta wateja katika biashara yako. Kwamba faida ya tatu kwa mafuta ya miski, kuna uwezekano wa kuvuta wateja katika biashara yako. Biashara yako imedolola, haina wateja. Aidha mwanzo ulikuwa ukifanya biashara vizuri, lakini sasa hivi biashara yako imedolola, haina wateja. Kuna uwezekano wa asilimia kubwa sana kwa uwezo wa Mungu, kwa kutumia mafuta ya miski ukaweza kuwarudisha wateja wako, ukaweza kuwavuta wateja, ukaweza kujikurubisha na wateja katika biashara zako. Hiyo ni faida ya tatu ya mafuta ya miski. Faida ya nne ya mafuta ya miski, mafuta ya miski yana uwezo wa kunyanyua nyota iliyofungwa.
Wa kunyanyua nyota isiyokuwa na uvuto na kicheko mbele za watu. Faida ya mafuta ya miski. Faida ya nne, miski ina uwezo wa kutengeneza nyota ya mtu. Tukizungumzia nyota, tunazungumzia nuru au bahati katika maisha ya mwanadamu. Miski ina uwezo wa kulifanya hilo jambo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni faida ya nne au manufaa manne kwa kutumia mafuta ya miski. Faida ya tano ya kutumia mafuta ya miski, mafuta ya miski ina uwezekano kwa wale ambao wamefungwa maruhani. Kuna watu wana maruhani, maana Mwenyezi Mungu aliumba viumbe waliokuwa waheri na wengine washari. Katika miongoni mwa viumbe waliokuwa waheri, wengine wapo maruhani waliokuwa wazuri sana. Sasa kuna watu wana maruhani yamefungwa kichawi, na haya maruhani ni yale maruhani ya kitabibu, maruhani ya kwa ajili ya kufanyia tiba, yamefungika. Basi kuna uwezekano kupitia au kutumia mafuta ya miski maruhani yako yakafunguka na ukaweza ukafanya kazi. Kama ilikuwa hauoteshwi wewe, basi utaoteshwa. Kama ulikuwa hupati maono ya kuwaona watu wabaya, basi utawaona na maruhani wako watasimama wima kwa kutumia mafuta ya miski. Faida ya tano. Twende kuona faida ya sita ya mafuta ya miski. Faida ya sita ya mafuta ya miski, inatibu matatizo ya fungus kwa wanawake sehemu zao za siri. Fangasi ya sirini kwa wanawake, aidha hata kwa wanaume, miski ina uwezo wa kuweza kukutibu tatizo hili. Vile vile miski hii hii kwa huyo huyo mwanamama ambaye ana asili kama ya dosari ya kutokwa na uchafu, uteute mchafu katika sehemu zake za siri, hutumia mafuta ya miski, ana uwezekano wa kutibika tatizo hili kupitia mafuta ya miski. Hizi ni faida sita za kwa kutumia mafuta ya miski. Niweze kutoa sasa maelekezo namna gani ya kuweza kutumia mafuta ya miski. Kama utajiona sasa haya niliyoyaelezea mojawapo yamekugusa, unahitajia labda uvute wateja, unahitajia kusafisha nyota. Sasa nataka nitoe matumizi yake. Matumizi yake yalivyo ya mafuta ya miski, yapo sampuli tatu hivi. Ipo design tatu za matumizi yake. Design ya kwanza au tumizi la kwanza la mafuta ya miski, kuna kupakaa. Na iwapo utapakaa, basi hakikisha unapakaa katika kila tundu lililokuwa wazi katika sehemu zako, hususan wale wanaosumbuliwa na mashetani ya majini mahaba, waliokuwa na vifungo vya kichawi. Pakaa katika tupu zako nyuma na mbele, tundu ya masikio, tundu la pua, baina ya kidole kimoja kwenda kidole kingine, katikati kwenye upachupachu hapo, basi pakaa mafuta yako ya miski. Na vile vile tumizi la pili la mafuta ya miski, kuna uwezekano wewe ukayaoga, bimaana ukatafuta dawa zako zilizokuwa za nuru. Kama unahitaji nuru sasa, upendwe na watu, uheshimike na watu, tafuta dawa zako zilizokuwa nzuri za nuru. Labda ukatafuta dawa moja inaitwa Mwita, au dawa moja inaitwa Mosha Fedha, ukachanganya pamoja na mafuta ya miski, alafu ukatumia kuyaoga. Huku kuyatumia kuyaoga, uhakikishe si kwa siku moja, fululiza hata wiki mbili, ukioga kila siku kwa manuizi ya kumwambia Mungu na kuomba kupitia mafuta haya ya miski, jinsi yanavyonukia na jinsi yanavyomotea mbele za watu na yanavyopendeza mbele za watu, basi na mimi nakomba Mungu kupitia mafuta haya yanayokoga, basi na mimi nipendeze mbele za watu, na mimi ninukie mbele za watu na mambo yangu yakufunguke. Hii ni katika njia ya kuoga. Njia ya tatu ya namna ya kutumia mafuta ya miski, una uwezo wa kutumia mafuta ya miski kwa kujifusha, bimaana kwa kujifukiza, Ukayatia katika sufuria lako, ukaweka maji kiasi na ukatenga jikoni, na baadaye ukajipambua nguo zako zote ukiwa tayari umeshakoga, alafu utajifusha au utajifukiza. Fufanye hivyo kwa muda wa takriban hata siku 3, siku 7. Utaona mabadiliko yake makubwa sana kwa kutumia mafuta ya miski. Vile vile kwa wale ambao wana uchawi uliokuwa sugu, una uwezekano kuchukua mafuta ya miski ukampelekea shekhe, ustadhi au maalimu yoyote, akakusomea kisomo cha ruqya, akakusomea kisomo chochote cha kufukuza mashaitani, mafuta yale akayasomea, alafu baada ya hapo akakupa ukawa unajipaka mwili mzima kwa muda wa siku isiyopungua hata wiki 2 mpaka 3, utaona majibu yake. Kwa leo niishie hapa. Siku zijazo tutaendelea hapa ambapo tulipoishia. Tutaangalia namna ya faida ya matumizi ya mafuta ya miski na tutapeana njia mbalimbali za kutumia mafuta ya miski ili uweze kupata manufaa na faida. Nadhani umenielewa. Nimetoa faida 6 ambazo zitakazokufanya wewe ukitumia mafuta ya miski unaweza kujinasua na jambo lako. Wabihadha tawfiqi wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.